To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello friends. Hey, good morning. Mumeamkaje? Mimi niko salama, nashukuru Mungu. For sure, Mungu anatenda. Mungu anatenda. Maana mambo yamekuwa mengi sana, purukushani za hali ya juu, mambo mingi mpaka unaangalia unasema, ai jameni, hii nayo itakuwa aje? Yaani mpaka ukae hivi uone Ndoro analia machozi, machozi yenyewe mpaka yanateremka. For sure hata mahali huko unaona huruma. Hawa watu they have passed through a lot. Lakini nashukuru maana Senior Dave has a lot of friends. Marafiki wake ni wengi mno. Na hata hivyo DJ Fred alikuwa ameondoka, hatukujua imekuwaje, itakuwaje, lakini nao mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri my friends. For sure mpaka kieleweke Senior Dave yuko wapi kwa hiyo hospitali, na yeye aangaliliwe anaendelea katika hali gani, ili at least tukimuona hivi yuko sawa, we will thank God. Manake mimi tangu jana ninajaribu kuangalia hapo, yani mpaka nasikia, yani umewahi angalia video mpaka unasikia, yani unakuwa frightened, uoga fulani inakuingia, unashindwa what is next, kitakuwa ni nini? For sure yule manono alikosea timu Senior Dave vibaya mno. Yani imagine it is 10 wametoka on a crisis, katika shida, wanajaribu venye watasongea mbele ili waweze kusolve the problems ambazo wako nazo. Again, somebody anakuja anaongeza problem on top of a problem. Ai, it's very painful. It's very, very painful. Ukiona Ndoro one man army mwenyewe mpaka amekaa hivi, mpaka anaelezea, mpaka analia. For sure my people, you will feel it. You will feel. Lakini sasa mimi nashangaa watu wengine wako na roho gani? Watu kama huyu jamaa wa IPOA, yule mwana no wa IPOA, wako na roho gani? Mimi watu kama wale, yani nikimpata kona mbaya hivi ni kumumalizia. Maana those people yani ni kama hawana ile utu, hawana ubinadamu ndani yao. Somebody anaweza akaangalia mtu akiwa na shida kama hivi, akamwangalia vizuri, akaona huyu jamaa ako na shida, anaumia, akuelezee shida yake, alafu tena urudi umuumize zaidi. Hey. Sometimes mimi I fail to understand some people. Maana Senior Dave walimuelezea shida yao vizuri, chenye kimewafanya mpaka wamtafute ni nini, halafu yeye kumbe ni njama iko hapa yenye Senior Dave hakuwa amejua kama ni njama wamemkulia. For sure like watu kama hawa, mimi ninaomba tu, manake saa hii DCI Fred yuko area and that is my happiness. Na mimi nilikuwa nataka hivyo cause niliambia Senior Dave many times, wale watu ambao unaweza ukaenda na wao mission na ukaamini kweli umeenda ina mission, ni wale watu ambao mmekaa pamoja na wao, mmefanya kazi pamoja na wao, mnajuana, mnafahamiana na mnaaminiana. But hata people eti huyu ameniomba ataweza nisaidia nini hivi, hao watu kwanza wakupewa, very big question mark, especially mtu mwenye umepewa eti chukua huyu ako mahali fulani hatakusaidia. Either umepewa with the man whom you trust. Lakini sasa mtu kama Njagi has no problem. Njagi huyu so akuje hapa Asaidie. But those are the people ambao nilikuwa ninaamini DCI Fred ako karibu, I know, asaidie. Njagi has no problem and I have no fear with DCI Njagi. Maana I know DCI Njagi ametembea na Senior Dave for a long time. Kama ni kupitia mambo ya machungu ameyapitia wakiwa na Senior Dave, na bado akaendelea kushikilia kwa Senior Dave. Those are the people ambao wanaweza wakasimama na Senior Dave. Si watu kama Changiri Charles. Changiri Charles yesi alikuja akasimama na Senior Dave, but for a short period na akambetray. That is why I'm telling you, ninaweza nikakuambia those people ambao wanaweza wakasimama na Senior Dave. Angalia tu wale watu ambao wamesimama na Senior Dave for a long period of time, wamepitia machungu, wamepitia ups and down za kazi, lakini bado wakaremain kuwa na Senior Dave. Those are the people ambao wanaweza kusimama na Senior Dave. Lakini watu wengine tu wa kutoka from nowhere, eti huyu amekuja anaweza kukusaidia. I don't believe on those people. I only believe on these people ambao nimekuambia. Na hiyo sheria mimi nilianza kuitilia maanani ile wakati Changiri Charles alirudi for the second time kuja kumuumiza Senior Dave, mpaka akakuja kumuwekea sumu Elvis. Imagine, angalia vile Elvis amekuwa mtu wa muhimu sasa hivi, amekaa wa muhimu sana kwa Senior Dave. Maana kama si Elvis aliwaokoa hawa wote, Chambe hakuwa ndiye akaenda kuambiwa Chambe njoo, kumeharibika, kumenuka, njoo. Lakini hata ukikombea Chambe na Elvis, Elvis ako chap chap, Chambe ako zero zero. But anyway, wote wamefanya kazi nzuri. Sijasema hakuna mwenye amefanya kazi nzuri. Wote wamefanya kazi nzuri. I was trying to say, angalia sasa Elvis angeumizwa na Charles wakati ule. Sahi sasa nani angewasaidia? That is why mimi ninasikwa na hasira sometimes, ninaambia Senior Dave. Ukisapata hawa watu, those goons, especially yule mwenye ameamua kukuumiza mpaka ukaona huyu ako na kisasi na wewe kibaya sana na anataka kukuua. The moment atakutana na wewe hawezi akakuacha hai. Namwambia don't leave that person alive. Kill that person. Shoot to kill. Mradi umefanya kazi nzuri. Mradi ni kazi umefanya ambayo ni nzuri. Malizana na hawa watu there and then. Na nikawa nimekupatia a very good examples. Mfalme alimalizwa, yake ikatulia ikaisha. Japo OCS alikuwa anataka kuyareterete eti kulikuwa na nini Mombasa? Mfalme alienda wapi? Nini? Anataka kuchimba chimba, maana OCS na mfalme na Bravo wale ni watu kimoja, wanafanya kazi in the same cult. That is why alikuwa anataka kutafuta eti mfalme wapi na wapi, lakini chake kiliisha, mambo yake ikaisha. Maana hata ya Bravo ingeisha for sure, mambo ya Bravo ingeishia kule Malindi. Hey. Ingeishia hapa hapa Malindi. Na kuambia there is nothing ambacho tungekuwa tunaongea mpaka saa hii. Manake the moment ukiangalia urka hata ya wezi, mwizi wao akipatikana, unapata wao ndio wako number one kumpiga mawe na kumuua na kummaliza kabisa. Hawana ile uoga kuwa huyu ni mwenzetu, we have been working together. Hiyo roho hawana, maana wanajua the moment anaendelea kuwa alive, kuna uwezekano anakuja kututacha sisi. Sasa wanakuwa mstari wa mbele wa kumumalizia kabisa. That is why mimi nilikuwa naangalia naona Bravo angemaliziwa kule kule Mombasa, hizi shida ambazo tumeenda kupitia, hizi shida ambazo tumeweza kuziona hatungeziona, zingekuwa zimefika kikomo. Hata usiezi wangetulia tu na OCPD watulie kabisa, hata wanaomba Mungu wasije wakajulikana kama wao pia walikuwa pamoja na Bravo na mfalme. Hiyo wangekuwa wanaomba wakiwa kichini chini, wakisikilizia hiyo kesi kwa umbali, kama inaweza ikaenea ikafika wapi. Lakini kwa sababu haikuenda mbali, Bravo akawa ameshikwa, ameletwa, wakawa wanajua mwenzetu amefungiwa mahali. That's why they tried waone kama wanaweza msave ili na wao waweze kuona ni mkubwa wetu Bravo, we have done something. Ndio imeletea sasa haya mambo yote. So mimi ile kitu yenye ninaona ni hiyo, watu hawa wakipatikana, finish them, tusonge mbele, tumalizane na haya, tugange yajayo. Tunamalizana na yale yenye yamejilete, yajayo tutajua venye itakuwa. That will be good. Maana kama ni mbaya, ni mbaya. My people, tuendelee kumwombea Senior Dave. As I am very sure timu Senior Dave imekuja kwa wingi. Njagi is a friend, Ndoro yuko, hata kama ni mnyonge mnyonge, lakini alisema atafanya kazi awezavyo kuona everything ina go smooth. By the way, let's put these people in prayers. Tuwaombee Mungu aweze kuwasaidia na awaongoze katika haya ambayo wanayafanya. Until next time, my people, don't forget to subscribe, don't forget to like and also to share this video. Mungu awabariki na Mungu awaongoze. I really pray for you fans again. Let me tell you the truth. Manake kama pia si nyinyi, hata Ndoro angekuwa bado yuko hospitalini. Kile kidogo kidogo ambacho tuliweza kutoa, manake hata mimi pia nilikuwa na kitu kidogo nikatuma. Wewe pia ulikuwa na kidogo ukatuma. Ndicho kimeweza kutusustain, kimeweza kulete umbali huu. Na hata hivyo, let's continue with the same spirit. Mungu atatusaidia. Na unaweza ukaona, unajua sometimes huwa Waswahili wanasema kutoa sio mali. Kutoa sio mali. Yaani kutoa ni ile kitu yenye iko ndani ya moyo. Kutoa moyo, kutoa ni moyo, sio mali. Sasa si eti mtu wako, mimi niko na mali mingi sasa mimi ndiye natoa. Mtu anaweza kuwa hana lakini akatoa kile kidogo na kikaweza kusaidia mahali. Mwingine anaweza akawa ako na mamilioni ya mapesa, lakini maana hana ile moyo ya kutoa. Hey! Akifika kwa pesa anasikia ni pesa imeitizwa. Ndio unapata jamaa ako serious, ako serious, sura iko ngumu, analia, hana. Na bado mabenki yamejaa. But my people, kwa sababu ya ile kisuri ambacho tumeweza kufanya, Mungu pia aweze kuwabariki. Muwe na wakati mwema, tukutane on the next video.